Timu ya Rigathi Gachagua na timu ya kina William Ruto na Raila Odinga, mimi ninajua 100% timu ya kina Rigathi Gachagua itafukuza William Ruto na Raila Odinga nyumbani. Hii saa hii mahali tumefikia, tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba hii Kenya yetu tumetoa wazee, maana hao ndio wametuletea shida Kenya hii. Mimi nikisema hivi nasema sababu mimi ninajua 2027 Rigathi Gachagua ataweka mkono hapo kwa George Natembeya, Matiang'i akuwe deputy president. Unajua huyu Matiang'i mtoto wetu, lakini hawezi toka tu kule US. Mtu tu anatoka huko US anataka urais. Kwani wale walikuwa hapa sio watu? Bwana Matiang'i, mimi nakwambia ukweli, wewe labda ukuwe deputy president wanatembea, na kama utaki hawa Wakisii, kwani ni wangapi hii Kenya? Hapana, mimi hautanyamazisha. Wakisii ni wangapi hapa Kenya?
1 million.
Watu wa 200,000 eti wanataka upresident.
Eh, waambie.
Sisi Waluhya tuko 8 million. 8 million inaweza mwaka kwa 200. Kwani sisi ni wajinga? Mimi nataka kuambia Wakisii wote, ile ukumbavu mmekuwa nayo kule stadium mkipigana, hiyo ukumbavu mtaacha. Na nataka kuambia Matiang'i, funza Wakisii waache ukumbavu wa kupigana sababu ya mpira. Mpira si kitu ya kupigania. Mimi kama Dennis Wanjala, hawa watu wa Nyanza walipiga PK Salasya, nikasimama nikasema kama Wajaluo wanataka vita wakuje. Si tuliende tukaona mpira nao, tulipigana. Bwana, muache hiyo ufala. Na Wakisii hakuna president tunawapea udeputy. Kama hamtaki potea.
Hao ni mashamba boy.
Hapa tunataka George Natembeya achukue bendera, alafu Mkikuyu aungane na George Natembeya, Mkamba aungane na George Natembeya, tuchukue urais. Lakini kama Wakisii wanataka kuanza kukuwa na kiburi ya kuleta vita, tutawatandika my friend, tutawapea viboko. Mjaribu tena kuleta vita kwa mpira muone. Sisi tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba George Natembeya ndio rais. Sawa, Wakikuyu sisi tunawapenda, na mimi nimesema Nilotes zote tunapeleka nyumbani.
Eh, hawa.